Unavyosema kwamba hata sijakuelewa, unavyosema kwamba na mwanamke mwingine nje, unaona? Mara hela ninazopata napeleka kwa yule mwanamke, unaona? Yote nimekusikiliza. Ila kinachonishangaza nyumbani hapa kila siku mnakula na mnabadilisha mboga. Hizo hela ni hela gani nazozichukua nampelekea yule mwanamke? Na huyo mwanamke pia unayemwongelea ni mwanamke yupi?
Kwa mimi simjui, ila huyo mwenzio ndo kathibitisha anamjua. Na hizo mboga tunazobadilisha mboga gani? Hilo tembele, majani ya maboga. Kuna mboga zaidi ya hizo?
Ni sawa, lakini nataka nikuhakikishia au nikuthibitishia kwamba sina mwanamke mwingine zaidi ya Latifa, mke wangu halali.
Una uhakika?
Yaani ndio uhakika nakwambia. Kwa sababu ya kitu kimoja da. Latifa namheshimu, sio kumheshimu tu, pia nampenda. Kwa hiyo siwezi nikatafuta mwanamke wa kando na ingelikuwa moyo wangu mimi wote upo kwa Latifa. Na hakuna kwa kizazi hichi mwanamke wa kuvumilia shida nazopitia mimi na akabaki kuwa na mimi zaidi ya Latifa. Ni wanawake wachache sana wamebaki kama yeye. Kwa hiyo lazima nitunze ua langu. Japokuwa maji ni ya shida ya kumwagilizia ua langu lizidi kunawiri na kustawi, ila linanivumilia, iwe kiangazi iwe masika. Kwa hiyo lazima Latifa niendelee kumpenda na sina mwanamke mwingine. Na aliyekufikishia hizi taarifa ni nani?
Hapo ni pagumu. Kwa sababu kaja hapa kaniambia ni kijana tu hivi, nadhani mnajuana huko katika pita pita zenu. Kaja kanifikishia hili swala.